Radi.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Sauti ya Radi, Baraka Addison Mpenja. Niko naye hapa. Kama utakuwa mfuatiliaji wa chombo cha kurusha matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam Media, utakuwa unanielewa nini ambacho namaanisha. Kwa muda mrefu sana hatukusikia sauti yake, nini kilimtoa tusimsikie katika masikio yake, lakini pia ni nini ambacho kimemrejesha tena. Baraka Addison Mpenja, habari yako?
Naam, naam, naam. Habari yangu ni nzuri. Nimefurahi kuonana na wewe Binti Latifa. Unajua duniani hapa ili mtu awe mkubwa, awe na mafanikio, hahitaji kuwa na kitambi, kuwa giant, kuwa mtu wa namna gani. Mtu akikuona mwili wako ni mtoto mdogo, kwangu mimi nakuita mtoto mdogo kwa sababu mimi nimekuzidi miaka mingi kweli kweli.
Sana.
Lakini ninafurahi sana. Nafurahi sana namna unavyotangaza. Unafanya vizuri sana katika Laxy TV na wewe mwenyewe binafsi una passion, unapenda kazi yako. Kwa hiyo I hope ukiendelea hivi miaka miwili, mitatu, nne, tano ijayo utakuwa ni Latifa mkubwa sana.
Nashukuru na napokea, lakini pia nafurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Wakati wewe Latifa unasoma, mimi niko kwenye hii game muda mrefu. Nimefurahi. Hebu leta maneno kwanza.
Unaweza ukatuelezea kidogo mara baada ya muda mrefu kutoonekana katika Azam?
Wewe bwana njoo kwanza. Njoo bwana. Endelea, mahojiano hayajaisha. Huyu Mtumbadi. Huyu bwana anaitwa Mtumbadi.
Mtumbadi nani?
Huyu anaitwa Jackson Lupanda Slomo Master.
Mtumbadi kweli.
Ili nikiwa natangaza zile slomo zile ndio huyu bwana ananipa marudio ya picha, yule ndio mwamba huyu. Anatia vitu nini na nini. Natangaza tangaza.
Simama hapo hapo nimalize na Baraka Mpenja. Kwanza kabla ya yote, kwa muda mrefu sana umekosekana katika matangazo ya Azam. Baada ya kurejea sasa, the return of Sauti ya Radi, maandalizi yalikuwaje ukizingatia ni mchezo mkubwa sana wa Mzizima?
Ndio. Maandalizi yalikuwa ni mazuri. Kwanza nimefurahi sana Latifa kurejea katika matangazo. Unajua ni muda mrefu Na namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nafikiri amenijalia kuwa na mashabiki wanaopenda ninachokifanya. Wako wengi na wengine hawafurahi, wengine wapo kati, ndo maisha jinsi yalivyo. Hiyo ndo nature. You can't hate nature. Waliokuwa na matamanio ya kuniona narejea kutangaza ni wale mashabiki wanaopenda kusikiliza Baraka Mpenja Sauti ya Radi. Kwa hiyo nilipopata nafasi kwamba nakwenda kutangaza mechi, obviously ilitakiwa nifanye maandalizi ya msingi kwa ajili ya mtangazaji kufanya kazi. Lazima niangalie nature ya mchezo, lakini lazima niangalie wachezaji wanaoenda kucheza, takwimu zinasemaje, standing nasemaje, scorers wa hizi timu ni nani na nani, ili nikiingia kwenye matangazo at least niwe na kitu cha ziada, ukiacha ile art, ile sanaa ya kutangaza ambayo watu wengi wanaipenda kutoka kwangu, waenjoy pia baadhi ya details, ingawa mechi kaja kuwa ni tofauti, ilikuwa ni mechi ya kasi sana. Kwa hiyo hakukuwa na nafasi ya kujaza taarifa out of game. Ukifanya hivyo maana kuna wanyima watu burudani ile flow ya mchezo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mechi nzuri, waliotazama kupitia Azam Sports 1 HD nadhani wame enjoy. Sasa kupima kama wame enjoy sio mimi tena, ni reaction yao, wamejisikiaje wao ndo wanajua. Kama hawakufurahi itakuwa ni bahati mbaya, kama walifurahi basi mimi nafurahi kwamba okay, kumbe watu bado wanahitaji niwatumikie katika kazi ya kutangaza mpira.
Baraka Mpenja kabla hajaingia katika chumba cha kurushia matangazo, ni vitu gani ambavyo anakuwa anavizingatia
Kutoka wapi? Kutoka nyumbani au kabla sijaingia chumbani, kutokea sehemu ya kazi, kwa mfano hapa Azam Complex,
ukiwa katika chumba cha matangazo?
kabla sijaingia lazima kwanza nisali. Unajua duniani hapa bwana tunaishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Alafu mimi ni Mkristo mzuri, ingawa kuna watu wanaamini labda mimi ni Muislamu. Unajua mimi napenda sana kutumia baadhi ya maneno ya Kiarabu, lakini sijui Kiarabu by the way. Nao kota neno moja mbili tatu, labda nikipiga asalamu alaykum mtu anaona mbona kama ameitamka vizuri labda. Mtu mwingine huyu atakuwa ni Islamic, lakini mimi ni Mkristo.
Kwa hiyo napenda sana maneno ya Kiarabu. Bahati mbaya kimenipiga chenga na sidhani kama naweza hata kujifunza. Kwa lazima ni sali kwanza, nimtangulize Mwenyezi Mungu kwamba niongoze kwenye kazi, niwe na afya njema, kwa sababu unaweza kaugua bado sekunde mbili mpira haujaanza na kuanguka ukaondoka. Kwa lazima mtangulize Mwenyezi Mungu kwamba nibariki, niongoze, nifanye hii kazi, lakini niongoze pia niifanye vizuri kwa maslahi mapana ya mashabiki wanaonitazama, mashabiki wa kampuni yangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima kabla ya mechi nipate at least saa 3. Hata kama nimejiandaa usiku, nipate at least saa 3 2 za kurefresh zile facts ambazo nimeziandaa kwa ajili ya kutangazia mpira. At least ziingie kichwani ili ninachokizungumza niwe na uhakika nacho. Unajua unaweza kaandika wakati wa kusoma kwa overlook ukajikuta umesahau hata ule mstari uliokuwa umeandaa kwenye takwimu zako. Kwa hiyo napitia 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 na hakikisha zimekaa kichwani, niko na confidence kwamba nina uhakika hiki kiko sawa. Baada hapo lazima pia ni cross check information zangu kwa watu zaidi ya mtu mmoja. Kwa mfano unaposema kutoka 2017 18 Azam na Simba wamecheza mechi 9. Simba ameshinda mechi 5, sare 4. Azam hajashinda mchezo mmoja. Kusoma tu aidha kwenye vyanzo vya habari haitoshi. Lazima nitafute watu ambao wanao uwezo wa kukumbuka zaidi. Bwana, takwimu zangu zinasema hivi, wewe unakumbuka nini? Nakwambia uko sahihi, uko tamamu, uko tamamu, au hapana, hapo kuna shida. Kuna wakati unaweza ukaandaa kwa kupitia chanzo fulani, lakini ukampigia mtu akamwambia haikuwa hivyo, ni kweli, utakuta yeye yuko sahihi. Sasa ukisema hewani kwa kuamini kwamba kichwa chako na kumbukumbu zako na kufanya kwako tafiti kunatosha, unakwenda hewani ndo ma message yanaingia, ulivyosema sio bwana. Lazima cross check information zako.
Pengine kuna kosa ambalo liliwahi kutokea katika kurusha matangazo ambalo mpaka leo ukikaa unasema pale nilifanya vibaya?
Mimi tunakosea mara nyingi. Unajua mimi kazi ya kutangaza haina script. Ni kama unavyonioja hapa, hujaandika ila unatengeneza work plan yako kichwani. Kutangaza hakuna script. Kwa hiyo unafanya live. Kuna muda utateleza hata kwa kutamka maneno, kuna muda utateleza kwa kutoa information ambayo sio sahihi na ukaja kugundua kama ulikosea mechi ishaisha, au ukagundua within the game ukagundua hapa kuna kitu nilisema, kwa hiyo ukapata nafasi ya kusahihisha kwamba awali nilisema hivi lakini sio sahihi, iwe hivi. Sasa kuna muda unaweza ukapata anguko la kawaida. Mimi tukio ambalo siwezi kulisahau ambalo lilinishangaza, kuna mechi moja ilikuwa ni Kagera Sugar, Simba na Kagera Sugar, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile mechi ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliingia uwanjani kwa mara ya kwanza kuwakabidhi Simba ubingwa. Ile mechi limefungwa goli na nakumbuka alikuwa Edward Christopher. Alivyokwenda kuruka akacheza kichwa, goli limeingia, Edward akaenda chini. Yani akafunga kaanguka chini, alipata maumivu makali sana. Kwa wenzake kabla ya kwenda kushangilia wote wakarudi kwenda eneo la tukio pale kumwangalia, kumwattend amepona au amepata shida kubwa. Kwa uwanja mzima ukawa uko kimya. Sasa haijulikani. Mimi nikawa nahisi labda sio goli kwa sababu hakuna anayeshangilia tena, kila mtu anaangalia hivi itakuwa ni goli au yule kaumia sana. Simba ambao ndo walijaza uwanja ndo wamekaa kimya kabisa. Kagera ndo haina hata mshabiki huyu mmoja. Sasa baadaye yule kasimama katibiwa. Nashangaa refa anambia weka mpira kati. Sasa ukumbuke wakati goli limefungwa nime anticipate mara ya kwanza lakini sikulitangaza tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimerelax, naambia anatibiwa pale. Kwa hiyo sijatangaza kabisa goli, yani kabisa kabisa. Mwisho wa siku mpira unaanza kati ni goli. Matusi yake hayo utabebea kwenye gunia ya toshi, utaongeza na pipa na kila kitu. Kwa sababu ilionekana sijapenda kutangaza goli la Kagera tena. Siku hiyo nchi yote natazama, fikiria JPM hayati mwanaume yule wa Chato yuko jukwaani, afu ndo siku hujatangaza goli na goli imeingia, ndo hilo hilo moja, hamna lingine la kusahihisha. Ni tukio ambalo nikikumbuka nacheka, lakini nafurahi. Na ile ikanifundisha kwamba wakati wote ukiwa kwenye commentary booth unatakiwa ku anticipate. Bora ushereheshe, baadaye uje ugundue halikuwa goli, labda referee ilikuwa ni offside nini na nini. Baada hapo utasema referee amesema ni offside, but ile move Inatokea. Na kuna muda matokeo yanatokea ambayo ukizembea kidogo nakuta uko out of game. Unajua ukikosea sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu kusherehesha goli, kuja kuchanganya uanze upya, too late. Unaweza ukaenda kwenye rhythm ile ambayo ilikuwepo.
Pengine kuna tukio ambalo lilishawahi kutokea, maneno yakawa mengi sana, ukizingatia ni kizazi ambacho tunapenda sana kupita Instagram. Yalishawahi kutokea ukasema kwamba sitamani tena kuwa Baraka Mpenja huyu ambaye watu wanamfahamu leo hii?
Mashabiki wa mpira wameumbiwa kuzungumza duniani kote, sio mimi. Paka John Champion, the master commentator, alishalalamikiwa, bwana wewe shabiki wa Liverpool, mwingine shabiki wa Manchester. Paka Ulaya washabiki wanalalamika kuhusu matangazo mpira. Siku zote timu inayoshinda ndio inafurahia unavyotangaza, waliofungwa wananungunika. Lakini Tanzania unaweza kacheza Simba na Kagera, wakashinda Kagera au wakashinda Simba, alafu akalalamika Yanga. Wewe naona goli la Simba umeisherehesha sana, mwambie wewe mechi wewe Kagera Yanga. Wewe Simba sana wewe. Yanga anacheza na Mbeya City, umemsherehesha Mayele, mtu wa Simba anakuambia una ushabiki sana wa Yanga, mbona umepamba sana goli la Mayele wakati sio mechi yake. Kwa wenyewe kuzungumza ni kawaida. Ukiwa katika level kama ya kwangu, kuhofia watu wanasema nini, unapoteza muda, kwa sababu watu watakusema, watu watakutukana. Hiyo ni kawaida. Hata kama ukiposti kitu chochote, hata ukaposti tu picha na giza tu pale, mtu ataandika pale hamna mtangazaji, yani wewe hamna kitu kabisa. Basi mambo ana shida gani? Yani wewe hamna kitu kabisa. Mwingine utaposti jambo lako tu la kawaida, wewe utangazi mpira Azam washaona una ushabiki ndio maana hujapangwa mechi, hamna mtangazaji, wewe hamna lolote. Utamjibu, utapoteza muda. Kwa hiyo maneno yapo. Mimi sijali wewe umenisema nini, kusema si ndo kawaida yako. Wewe ukisema mimi nakufa, ukinisema mimi nakufa, sifi.
No.
Niko imara kama chuma. Yaani mimi niko imara kama chuma. Ukinisema na soba naondoka zangu.
So, moja, leo tumeshuhudia mchezo wa Mzizima Dabi. Yamefungwa magoli mawili pale ndani ya dakika 90. Upande wa Azam amefunga Rogers Kola akifikisha goli 8 akimpita Meddie Kagere. Upande wa Simba Sports Club amefunga John Rapili. Lipi ambalo limekufurahisha zaidi?
Yote mawili yalikuwa mazuri. Unajua la Rogers Kola limekuwa zuri pia kwa sababu ameriski, yani amejihatarisha yeye kwa ajili ya timu. Mimi napenda watu wanaopigana. Yani mimi na fighters. Yani when I want to do jambo langu lazima liwe. Mpira ulipokuwa na alivyo stretch mguu wake kwenda kupress liwe goli, mawili yalikuwa yatokee. Afunge lakini aumie. Kwa sababu ilikuwa ni mbali sana kwenda kunyosha ule mguu. Bahati nzuri yeye ni mrefu, sio kama mimi au kama wewe. Kwa ali stretch mguu wake mbali sana kwenda kupress mpira. Kwa sababu vinginevyo asingefanya vile isingekuwa ni goli. So it was really wow. Yani mimi lazima nifunge. Alivyofunga ndo mechi yake ikawa imeishia pale. Hakuweza kuendelea tena kwa sababu ya maumivu, alipata majeraha. Kwa ilikuwa ni goli zuri ambalo Azam wamepush, wametengeneza move nzuri kuanzia kurusha kwa Bruce Kangwa, it was superb. La kuequalize la Simba ilikuwa ni zuri kwa sababu kwanza inamhusisha Captain Fantastic ambaye ni living legend. Azam wanamrespect. John Bocco amepa ubingwa pekee na alifanya vitu vikubwa sana toka Azam wanapanda 2007 na 8. Kwa hiyo yeye kufunga kwanza ni kuwa na mwendelezo kama striker bora wa nchi. Kushinda Bocco inawafurahisha watu wengi, na mimi napenda kumuona Bocco anafunga kwa sababu amekaa muda mrefu hajafunga. Mechi ya tatu ya NBC Premier League consecutively anafunga goli. Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri, header yake ni kawaida. Unajua Bocco kufunga kwa Bocco is no more story. Like, asipofunga ndo Bocco amezeeka, amechoka asipofunga. Lakini akifunga no story, kwa sababu wanasema hivi, people hate consistency. That's a law of nature. People hate consistency. This is a law of nature. Yaani ukiwa unafanya vizuri, ukiwa bora miaka na miaka, kuna muda watu wanakasirika tu, jamaa yeye tu. Hiyo ndio nature ya mwanadamu. Ndio maana kuna mtu atakasirika tu, Diamond ameshuka bwana. Atafanya nini? Hana lolote yule. Lakini sio kweli, ana lolote yule, ni hatari. Ila watu wamechoka consistency yake kwenye game. So Bocco kuscore Kuna watu wengine wanaona asipofunga watu ndio wanafurahi, wanamdhihaki, wanachora katuni. Akifunga uone katuni ya kusema anashangilia. So yule ni living legend. Wanasema standards becomes norms. Mtu ukiwa bora na ukiwa unafanya vitu vikubwa, kuna wakati nakuwa ni kawaida watu hawakusifu tena. Hata wewe Latifa sasa hivi ukiwa unatangaza ndo unaanza, sio? Naamini ni journalist ambao ndo unachipukia. Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wanakutumia message, mashosti, ndugu zako, au unatisha watu nini na nini, ukikutana na Sosa anakuambia kama nilivyokuambia unafanya vizuri.
Yes.
Kuna siku itafika hao wote wanakusifia, umsikie hata mtu mmoja, utaanza kuwaza siku hizi mbona hawanipi tena sifa, ndio usifanye vizuri au nini? Ukiona siku watu hawakusifii tena, watu hawahangaiki na wewe, wanaona ukikosea ndo wanahangaika, ukipatia kama hawapo vile. Yaani siku ukitangaza watu nani huyu? Mwamba huyu yupo, wanatulia kama hujafanya kitu. Siku kiteleze nchi yote, umeona? Yaani huu kuisha kabisa, ujue siku hiyo ndio umekuwa bora. Yani watu wasema standards becomes normal. Ukiwa bora katika muda mrefu unakuwa normal. Kwa hiyo Bocco anaonekana ni kawaida, na ndio maana akifanya vitu watu wengine watamsifia, wengine wachache watamsifia, wengi tu wataona watanuna kwa sababu amefunga. Kwa hiyo Bocco kufunga ni kitu kikubwa, kwa sababu mimi ni shabiki wa Bocco, ni my friend na ni mtu ambaye na heshimu sana jitihada zake. Unajua kucheza NBC Premier League since 2008 mpaka leo na bado upo kwenye ile form, wewe unaweza? Waliocheza naye 2008 na 2007 na 8 na waliocheza ligi daraja ya kwanza wakati ule, wengine sasa hivi walishakuwa makocha na wamestaafu, lakini yeye anacheza.
Sawa, Baraka Mpenja, ya mwisho Baraka.
Umalizi Latifa.
Leo hii Simba imepata sare dhidi ya Azam.
Ndio
Gap limekuwa kubwa zaidi na kinara Young Africans.
10 points 10.
Unahisi bado wapo katika zile mbio za ubingwa?
Ni ngumu kuamini hivyo, ingawa kwenye football lolote linaweza kutokea, lakini katika uhalisia ni ngumu kukava gap la point 10 katika michezo 6 iliyosalia. Kuna michezo 6 imebaki. Kuna michezo Yanga atapata point, kuna michezo anaweza kadondosha point hata kama ni sare au akapoteza. Ina happen kwenye football. Lakini kwenye michezo 6 kuna michezo Simba anaweza kadondosha point. Na analijua kama Simba atatoa draw leo. Walikuja labda wakadhani watapata ushindi wapunguze gap, lakini Mwenyezi Mungu si Athumani bwana. Wamekuja hapa wamepata sare. Kwa hiyo michezo mingine Simba anaweza akashinda na akatoka sare au akapoteza, the same to kwa Yanga. Sasa Yanga akishinda na wewe kashinda, gap linaendelea. Yanga akitoka sare au akitoka sare, natakiwa gap linafanyaje? Linabaki vile vile. Kwa hiyo kuna nafasi ndogo kwa Simba naiona kutetea ubingwa, lakini naiona nafasi kubwa kama lidude likubwa kwa Yanga kuchukua ubingwa wa 28. Kwangu mimi ukiniambia, naweza nikabeti kwamba 75% Yanga anakwenda kuwa bingwa wa NBC Premier League. Though kwenye mpira linaweza kutokea, lakini inahitaji muujiza mkubwa sana Simba kuja kuua ili gap katika michezo 6 iliyobaki, kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri, commitment level yao ni kubwa na wana kiu, wana push, wana push. Yani unaona kabisa hii ni timu ya ubingwa. Kuna muda wanashinda wakiwa bora, kuna muda wanashinda wakiwa wako chini ya kiwango. Na ndo characteristics ya timu bora. Karakta ya timu bora ni kushinda katika mazingira ambayo uko bora na usipokuwa bora. Na Yanga amekuwa akifanya hivyo, so naamini wanakwenda kushinda ubingwa wa NBC Premier League kwa 75%. 75%. Hapo natumia ada kidogo tu ya mzee Mpenja.
Asante Baraka. Mtazamaji wa Laxy TV, Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi huyo, anasema kwamba anaipa 75% Young Africans za kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu, lakini pia anaipa 25% tu Simba Sports Club kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Naitwa Latifa Mwana Anafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Hii ni Laxy TV.
Majirani!